Sio kila mtu unayekutana katika nchi ya kigeni lazima awe rafiki yako. Tunapotoka katika nchi zetu, unakwenda kuishi nchi nyingine. Mfano umetoka Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Madagascar, popote pale, ukaenda kuishi mfano Marekani, Canada, Australia, New Zealand, Ulaya, nchi nyinginezo za namna hiyo hapo. Utakutana na watu ambao wanatokea katika bara la Afrika au wanatokea katika nchi zako. Haina maana kwamba kwa sababu huyu mtu ni Mtanzania mwenzangu, kwa sababu huyu mtu ni Mkenya mwenzangu, kwa sababu huyu mtu ni Mueast Africa mwenzangu, au huyu mtu anatokea Afrika, lazima awe rafiki yako. Hilo ni kosa kubwa sana tunalolifanya. Kisa tu wote mnaangalia mechi za Arsenal, Real Madrid, au mnazungumzia siasa za Ruto, za Mama Samia Tanzania, au mnaangalia kombe la mataifa ya Afrika, basi mnadhani lazima nyiwe muwe marafiki. Kama ilivyo katika nchi ambayo unaishi wewe, kama unaishi Kenya, je, watu wote wa Nairobi ni rafiki zako? Jibu ni hapana. Wewe unaishi Dar es Salaam, watu Dar es Salaam ni rafiki zako? Hapana. Kwa the same way, ukienda ughaibuni haina maana kwamba kila mtu lazima awe rafiki yako. Kuna watu utatokea kuelewana nao, itatokea kuaminiana nao, watakuwa marafiki zako. Ila sio kila mtu lazima uanze kutoa stori zako, uanze kujifanya uko close nao watu. Hapana. Unakutana na watu kama kwenye nyama choma, utakula nyama choma, maisha mengine yanaendelea. Rafiki kama ilivyo katika nchi uliyopo, sio kila mtu. Kwa ukifika nje, sio kila mtu kwa sababu yuko nje, kwa sababu anatokea bara la Afrika, wote ni weusi, au wote mnakula maharage, mnakula mamihogo, mnakula chapati, basi awe rafiki yako. No. Hilo kosa linafanya watu wengi kuja kuwa na hasira baadaye, unasema amenisaliti huyu mtu, ameenda kunichomea huyu mtu, huyu jamani hivi na hivi na hivi nakuaje? No, haina maana kwamba lazima awe rafiki yako. Kama mkikliki kuelewana kama rafiki, well and good. Lakini ni kwamba ukifika katika hizi nchi, tafuta rafiki ambaye mnaelewana naye, regardless ya taifa lake ni lipi, awe ni kutoka nchi yako, awe ni nchi nyingine, awe ni mtu kutoka katika nchi unayoishi, haijalishi. Urafiki hautokani lazima uwe unatokea katika nchi moja, kwa sababu unaweza kukutana na huyo mtu ndio akaja kuwa ndio kamati ya roho mbaya matata, akaja kukuharibia maisha yako mpaka uja kujuta. Sina maana kwamba ukifika kwa basi ujitenge, usisalimiane na Waafrika wenzako, usisalimiane na wa East Africa wenzako au West African wenzako. No. My point ni kwamba hang out na kila mtu, lakini ujue who is going to be your true friend. Hicho ndio kitu kikubwa na kitu cha msingi, kwa sababu true friend wanaweza kukusaidia kukupa mbinu za kufanikiwa, wanaweza kukusaidia kukurekebisha, wanaweza kukusaidia labda kama una familia ukawa ni family friend na vitu vinginevyo katika mazingira hayo hapo.